Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa kanda hii ili niweze kukueleza na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ni wazi kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anapoendelea na kesi yake katika mahakama kuu, tunaendelea kupokea habari ambazo zinaendelea kuchipuka kila wakati kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na kesi yake, kuhusiana na vile anatengwa na serikali. Lakini sasa tunafahamishwa kwamba imebidi jeshi ikaweze kuingilia kati na kumsaidia Rigathi Gachagua. Nitakueleza kwa undani, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani amesema haya yote, ni kipi kimefanyika baada ya kujulikana. Na katika kanda hii pia tutakuwa tunaangazia kazi ya naibu rais akiwa ofisini, kisha baadaye tutazungumzia usalama wa naibu rais akiwa ofisini kisheria. Ikiwa unatazama, kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Na ikiwa unatazama, niko na ombi moja tu kwa heshima kubwa na kuomba kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia uweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Utupe a like. Ninaomba tu usisahau kutupea a like, na karibu nikueleze kwa akina. Niliweza kufanya uchanganuzi kuhusiana vile Rigathi Gachagua aliweza kurejeshewa usalama wake baada ya kunyang'anywa na serikali ya Kenya Kwanza alipokuwa hospitalini. Lakini katika kanda hii tutaangazia ni kivipi haya yote yalifanyika, jeshi imefanya nini kufikia sasa. Seneta wa kaunti ya Kiambu aliweza kusema hivi katika mtandao wake wa Twitter, na weka hapo kwa screen ili tusome pamoja. Seneta Karungo wa Thang'wa anasema ya kwamba the state has reinstated part of Deputy President Rigathi Gachagua's security detail. In the same spirit, I urge the government to take the next honorable step and reinstate his employees as well. Justice must not only be done, but must also be seen to be done. Yaani anazungumzia vile usalama wa Rigathi Gachagua uliweza kurejeshwa. Pia anazungumzia masuala ya wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika afisi na katika makao ya Rigathi Gachagua. Baadaye, the information we are receiving e kwamba jeshi iliweza kuingilia kati ili kufaulisha usalama kurudishwa kwa Rigathi Gachagua. Nataka kuweka kwa screen Lion of the Mountain aliweza kuandika katika mtandao wake wa X. Naweka hapo kwa screen ili tusome pamoja tuone ni kipi aliweza kusema. Anasema hivi: confirmed, the military ordered that Deputy President Rigathi Gachagua's security be immediately reinstated as part of their constitutional duty, not Sugoi constitution. The military is responsible for protecting the presidency. Umesikia vile amesema? Jeshi iliweza kuingilia kati na kuomba usalama wa Rigathi Gachagua urejeshwe, kwa sababu sasa hivi hatuna naibu rais ambaye yuko afisini. Na katika kanda hii nataka sasa tuangazie kikatiba, tujue katiba inasema nini kuhusiana na usalama wa naibu rais. Kwanza kabisa, Sasa hivi Rigathi Gachagua aliweza kurejeshewa usalama wake maafisa wanne wa GSU. Wawili watakuwa wanalinda makao yake Karen, Nairobi, na wawili atakuwa anatembea nao. Pia serikali iliweza kurudisha magari mawili ya kiserikali ambayo Rigathi Gachagua atakuwa anayatumia. Sasa sheria inasema nini? Kwanza kabisa tutazungumzia mambo ya executive. Executive, that is where now President William Ruto and his deputy comes in. Ni kipi katiba inazungumzia? Ruto na Rigathi Gachagua hakuna tofauti vile kubwa, maana ile kazi ambayo naibu rais anaifanya ni kumsaidia rais. Tuende kwa katiba. Tunapoenda katika sheria, katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, Article 147, Functions of the Deputy President, inasema hivi: 1. The Deputy President shall be the principal assistant of the President and shall deputize for the President in the execution of the President's functions. Yaani, naibu rais ni msaidizi wa rais na kuna majukumu ambayo atayafanya ambayo yanastahili kufanywa na rais, lakini yatafanywa na yeye kwa sababu ako na fursa hiyo kikatiba. Tu inasema hivi: the deputy president shall perform the functions covered by this constitution and any other functions of the president as the president may assign. Kumaanisha kuna masuala mengine ambayo naibu rais anayafanya baada ya kuambiwa na rais fanya hili na hili. Kumaanisha hakuna tofauti kati ya rais na naibu wake kisheria, ila tu mkubwa ni rais na msaidizi wake. Sasa tuseme rais ameenda nchi nyingine, mwenye atashikilia uongozi kidogo na kuangalia hapa na pale ni naibu rais. Ndio maana hatujawahi ona rais akienda na naibu wake nje ya taifa letu la Kenya, kwa sababu sheria inazingatia na kufuatilia hayo yote. Wakati rais hayupo, mwenye anashikilia ni naibu wake ili kumsaidia kufanya kazi. Wakati Rigathi Gachagua alipokuwa katika hospitali, aliweza kunyang'anywa security yake na akasema kwamba Wakenya wajue chochote kikitendeka maishani mwake, mwenye atalaumiwa ni William Ruto kwa sababu hakuwa na usalama, ulikuwa ushaondolewa na serikali. Now, kuna kitu nataka tusome hapa kikatiba tena, nimalizie, maana tunafanya uchanganuzi ili kuelewa. Sasa nataka tuangazie mambo ya security kwa sababu tumeona rais na naibu wake ni kitu kimoja. Sasa mambo ya security ama usalama ni kipi kinazungumzwa kikatiba? Security detail upon the declaration of the final results of a presidential election by the commission under Article 138, that is 138, of the Constitution and Section 39 of the Elections Act number 24 of 2011, the committee shall ensure that the president-elect, sikiza hapo, the committee, ile kamati sasa, shall ensure, itahakikisha the president, yaani rais elect mwenye amechaguliwa, and deputy president elect, na naibu rais ambaye amechaguliwa, are accorded adequate security, yaani wamekabidhiwa usalama ule wa kutosha kwa sababu wamechaguliwa. Sasa Rais Ruto na naibu wake waliweza kutangazwa kuwa washindi wakati uchaguzi ulipofanywa humu nchini mwaka 2022 mwezi wa 8. Maana tuliamka asubuhi tukaenda tukapiga kura tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sasa kuna kamati ambayo inafuatilia masuala yote Ya usalama baada ya viongozi hao kutangazwa na tume ya uchaguzi kwamba hao wameshinda. Kwa hivyo kunyang'anywa kwa usalama ama kunyang'anywa Rigathi Gachagua kunyang'anywa usalama ni kitu ambacho ni kinyume na sheria, kwa sababu sasa hivi hatuna naibu rais mwingine tofauti ila tu yule ambaye aliapishwa na kuingia afisini. Kithure Kindiki ndio ni nominee katika kiti hicho, lakini bado hajakula kiapo kile ambacho kinastahili kisheria ama kikatiba. Lakini Lion of the Mountain aliweza kudisclose na kutuelezea kwa kina kwamba jeshi ndio inashughulika na masuala ya usalama kwa sababu ndio wanalinda presidency, ambapo sasa executive hiyo ipo, Rigathi Gachagua anastahili kupata usalama. Tumeangalia kikatiba ni kipi ambacho kinazungumzwa kuhusiana na usalama wa Rigathi Gachagua. So no doubt Rigathi Gachagua ataendelea kulindwa vile katiba imeandikwa. Rigathi Gachagua bado angali naibu rais, na nilisema kwamba sio eti namtetea Rigathi Gachagua, namtetea kisheria, lakini sio eti mimi ni mfuasi wake. Na tumeona seneta wa Kiambu akisema kwamba wafanyikazi 108 wale ambao waliweza kukabidhiwa likizo ya lazima waende nyumbani, sasa nao wanastahili kurejeshwa kazini na kuifanya ili kumsaidia Rigathi Gachagua. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi katika kanda hii. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima ukaweze kusubscribe, na kuna kengele hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up ama a like. Let's meet in the next video. Bye bye for now.